Shindweje wewe kulea watoto wako? Alafu mtu anasikia faida gani kuwa na mali nyingi, alafu wakati wote anaona damu ya mtoto wake? Ukiendesha gari unakuwa kama unanyonga kichwa cha mwanao, ukiingiza gia kama vile umeshika mkono wake, ukila unatafuna vidole vyake, ukinywa chai unakuwa kama unakunywa damu yake. Yaani kila wakati unahisi damu ya mtoto wako inakusuta. Mbaya. Kwa nini ufike mahali dhambi ikikukamata? Kwanza dhambi inachofanya kitu cha kwanza kuondoa ufahamu. Kwa hiyo mtu anafanya hajali. Hajali kama kuna ukimwi upo, kusanya mwanamke huyu anamwacha, kusanya huyu anamwacha, kusanya. Hajali kama ukimwi upo. Na anasema hata nikifa hajali kazini. Sawa. Ukifa wewe hajali kazini. Hawa watoto uliozaa unamwachia nani? Maana duniani tunazaa kwa bajeti. Kwamba mimi nazaa watoto wanne watanitosha. Hasa na wewe ukifa, na mimi nichukue watoto wako niongeze kwenye wako wangu hapa. Na mke wako naye ni mtunzi. Ufe kwa sababu ugonjwa umekuiba kwa bahati mbaya. Umeuma ugonjwa ambao hukutarajia. Unautafuta kwa nguvu zako na unaulipia. Unamwacha mkeo. Tena wengine anamwacha mke mzuri, anaenda kutembea na kamama akajulikani kanaenda kule, kanarudi hivi, alioga mwaka gani haijulikani. Kuna baba mmoja akasema, nakimbia kijiji sio kwa sababu nimefumaniwa, nakimbia kwa sababu ya niliyefumaniwa naye. Nikicompare to my wife ni vitu vili quite different. Mpaka watu wanasema ulimwacha mke wako mzuri huyu. Wanaume wenzako wanasema isee alituwai huyu, hii ndio kifaa. Alafu yeye anamwacha, anaenda kutembea na watu wa ajabu. Dhambi inaondoa ufahamu. Dhambi ikiondoa ufahamu, huoni uzuri wa mume wako. Unatamani huyu mume wako msomi, anakutunza, anakupa kila kitu, lakini bado mtu anamwacha mumewe, anaenda kutembea na mtu wa ajabu, kwa sababu dhambi inaondoa ufahamu. Nyie mnamshangaa na yeye anawashangaa. Ndio maana hata hivi nahubiri hapa, kuna watu wananishangaa. Saha, kwa hiyo ina maana wewe ndio hufanyi kabisa. Kwa hiyo ina maana wewe umemtegemea mke wako kabisa. It is possible. Kwa hiyo kuna watu analemewa na dhambi mpaka anafika mahali ana generalize. Anasema unafikiri kuna aliyebaki? Tumebaki, umebaki wewe kwenye dhambi. Usijifariji. Kuna watu wamekosa uchawi. Mchawi ni wewe. Wengine tunategemea nguvu za Mungu aliye juu. Amen. Umenielewa mpaka hapo? Umenielewa madhara ya dhambi? Umeyaelewa? Utamwomba Mungu akusaidie uondokane na hayo. Kama ulikuwa unafanya mambo hayo, hebu fika mahali Mungu amenituma kama nabii nikutabirie maisha yako. Ndio maana kuna vitu ninaongea hapa utafikiri mtu amenisimulia. Unashtuka na kushtuka. Hey, amejuaje mambo yangu? Hey, amejuaje mambo yangu? Mungu aonaye sirini ndiye anayetupa ujumbe wa kusema na watu. Hatuongei vitu kwa sababu tumeongea. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali. Unajua mimi nimeanza kuhubiri nikiwa mdogo mdogo hivi. Ni tena nilikuwa mwembamba. Haka kamwili angalau ndo kameongezeka napokelewa kidogo. Zamani nilikuwa nakataliwa kabisa. Wanaita mhubiri hawamjui, nafika pale wanasema tunasubiri mhubiri, nasema ndio mimi, wanasema hapana, sisi kuna mhubiri wetu anatoka Mbeya. Nasema mimi ndio Daniel Mgogo, anasema hey, hey, vibaka nao. Wananiacha stendi, wanarudi wanasema mhubiri hajafika. Wanapiga simu wanasema mbona amekuja na basi fulani? Yukoje? Nasema yuko. Atakuwa ni yule tumemwacha stendi. Siku moja nimeenda kuhubiri mahali wakanikataa live. Wakasema mkutano ni mkubwa, huwezi kuhubiri wewe. Nikasema haina shida, tafuteni mwingine. Wakamuita mchungaji aliyetakiwa afungue mkutano. Wakasema hubiri maliza, tutafute mhubiri wako tosheleza na mkutano. Mchungaji na yeye hakuandaliwa, akahubiri dakika 5, mahubiri yameisha. Akaona kwa kukimbilia hamna, akasema mimi sio mhubiri, mhubiri yupo kutoka Mbeya, njoo kijana. Nilihubiri kwa hasira siku ile, sio ya Roho Mtakatifu, ya kwangu. Nilihubiri siku ile, sijawahi kuhubiri. Waliokoka karibia robo tatu ya mkutano.
Unajua kilichofanyika? Wale wote timu ya maandalizi walikimbia jukwaa wote. Kwenye lile gari lililotupeleka uwanjani wakaniachia peke yangu. Wakamwambia dereva, utakuwa unapeleka hotelini unarudisha, hatutaki kumuona. Dharau tulizoonyesha hazifanani na kitu anachokifanya. Kwa hiyo ilibidi muombe Mungu anipe kamwili kidogo ndio angalau sasa niko vizuri. Kwa siku moja wakati nahubiri, nimemaliza kushuka, mtu mmoja akaja akanikaba. Akasema, dogo, kwa nini tunavunjiana heshima? Nikasema tunavunjiana aje? Akasema, yani wewe uliona kuniita pembeni uniambie mambo yangu, ukaona haifai mpaka upande kwa pulpit, mpaka upande jukwani ndo uniseme. Nikamuuliza, blaza, unanifahamu? Akasema, ah, sijawahi kukuona. Nikasema sasa mbona una? Akasema, sasa umesema mengine nimefanya jana. Sasa kama ulikuwa huyajui, umeyajuaje? Umeeleza vile vile. Umesema kuna wanaume wajinga wanapiga wake zao. Mimi nimempiga kweli kwa sababu alikuwa amekosea. Ungeniuliza kwa nini nilimpiga. Nikamwambia Roho Mtakatifu aliona matatizo yako. Halafu nimalize kwa kusema, ukiona ujumbe unateremka namna hii, Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mbingu. Mungu hataki upotee. Mungu kuna neema kubwa iliyo mbele yako, anataka uifikie. Kwa sababu kuna watu hapa, mchungaji, mimi sio prophet, lakini I can prophesy to them kwamba kuna watu wengine mnaenda kuinuka viwango ambavyo si vya kawaida, lakini kama utaendekeza dhambi hutafaidi matunda ya kiwango chako, hutafaidi matunda ya hiyo utakayofikia. Kuna watu mnaenda kuwa na vyeo vikubwa serikalini, kuna watu mnaenda kumiliki maduka makubwa, mnaenda kuwa na makampuni makubwa, mnaenda kuwa na vitu vikubwa, lakini kitakacho maintain status yako ni maisha ya utakatifu, ndio yatakufanya ufaidi matunda ambayo Mungu ameyaweka kwako.